Naam, uhali gani mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za kazi ya fasihi, namaanisha riwaya, ushairi pamoja na tamthilia, lakini pia bila kusahau novels, plays and poem, especially in English language. Na leo mpenzi msikilizaji, ningependa nikuletee kitabu kipya kabisa kinachofahamika kwa jina la Morani, ambapo mwandishi wa tamthilia hii anafahamika kwa jina la Emmanuel Mbogo. Mpenzi msikilizaji, kwa siku hii ya leo ningependa kukuletea uhakiki wa fani na maudhui katika kitabu chetu cha Morani na mwandishi wetu Emmanuel Mbogo. Lakini kabla hatujaendelea, mpenzi msikilizaji, ningekuomba ufanye jambo moja la kiungwana sana, kubonyeza like chini ya video hii na kisha kubonyeza subscribe button ili tuweze kwenda sawa na video zetu kuweza kufika ngazi ya kimataifa. Tayari? Asante. Naam, ningependa tuendelee. Mpenzi msikilizaji, kwa siku ya leo ningependa nikuletee uchambuzi wa tamthilia inayofahamika kwa jina la Morani. Kwanza kabisa ningependa tuelewane juu ya jina la kitabu chetu Morani linamaanisha nini au linaashiria nini? Kwanza kabisa ningependa tufahamu kwamba Morani ni jina ambalo limetumika kitaswira. Morani kitaswira linaashiria vijana ambao wanatakiwa kuleta mageuzi au kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa maana gani? Katika kitabu hichi tutaona jinsi gani wahusika kama vile Dongo akishirikiana na wahusika wengine katika harakati za kupiga vita swala la uhujumu uchumi, ambapo katika kitabu chetu mhusika Nungunungu ndio ameonyeshwa kama mhusika ambaye anahujumu uchumi wa nchi, kwani anamiliki benki nje ya nchi, anavusha kahawa pamoja na madini kwenda nje ya nchi kimagendo. Na tukumbuke kitabu chetu kimeandikwa mnamo miaka 1980, ambapo sasa kwa kipindi hicho matatizo mbalimbali yalikuwepo katika jamii yetu. Matatizo hayo ni kama vile rushwa, uhujumu uchumi, uongozi mbovu pamoja na umaskini. Hii yote ilikuwa inasababishwa na uwepo wa matabaka katika jamii. Naam, hivyo kwa siku ya leo mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala hizi za kazi mbalimbali za fasihi, ningependa nikusogezee uhakiki wa tamthilia ya Morani, ambapo kitabu hichi cha Morani kimeandikwa na mwandishi anayefahamika kwa jina la Emmanuel Mbogo, na wachapishaji wa kitabu chetu ni Dar es Salaam University Press mnamo mwaka wa 1993. Morani ni tamthilia ambayo inazungumzia kwa kiasi kikubwa sana juu ya matatizo yanayoikumba nchi ya Tanzania mnamo miaka 1980 na kusababisha hali ngumu ya uchumi hususan kwa tabaka la chini. Lakini pia kitabu hichi hakikuishia hapo, kikazidi kueleza kwa kina matatizo mbalimbali hususan uhujumu uchumi, wizi wa mali ya umma, ulanguzi, rushwa na kukosekana kwa haki. Lakini pia kitabu hichi hakikuishia hapo tu, kikajadili pia swala la unafiki wa viongozi na uwepo wa matabaka katika jamii. Kwa mwandishi wa tamthilia hii Emmanuel Mbogo anaonyesha kuwa kukithiri huko kwa matatizo kunakwamisha maendeleo ya jamii hapa nchini. Tutaona jinsi gani mwandishi anavyomuonyesha mhusika anayefahamika kwa jina la Nungunungu ambaye yeye ndiye mhujumu uchumi mkubwa sana wa nchi. Tutaona pia harakati za baadhi ya watu kutaka kumwangusha ili aweze kuachana na vitendo vile vya uhujumu uchumi ili waweze kujenga jamii mpya na yenye usawa kwa watu wote. Naam, katika uhakiki wetu tutaangazia vipengele vya fani, lakini pia tutaangalia vipengele vya maudhui vinavyojitokeza katika kitabu chetu. Bila kupoteza muda, mpenzi msikilizaji, ningependa nikusogezee uchambuzi wa maudhui wa kitabu chetu. Kwanza kabisa tutaanza na dhamira kuu, na dhamira kuu ya kitabu chetu ni ujenzi wa jamii mpya. Ujenzi wa jamii mpya ndio dhamira kuu ya tamthilia hii ya Morani. Katika kujadili dhamira hii, mwandishi anapendekeza kuwa jamii mpya itakayojengwa iwe ni jamii itakayopiga vita aina yoyote ya unyonyaji, ukoloni mamboleo pamoja na wahujumu uchumi wa nchi. Kwa msanii katika kujadili haya anasema ukurasa wa 41, tuandike risala itakayoamsha chuki dhidi ya ubeberu, ukoloni mamboleo, risala yenye mishale ya sumu, sumu itakayounguza maini na mapafu ya wahujumu uchumi, mabepari uchwala na vibaraka popote walipo. Kwa hiyo hapa msanii anaonyesha wazi nia yake ya kupiga unyonyaji, yani kupinga ili swala la unyonyaji na uhujumu uchumi katika jamii. Kwa anataka jamii itakayojengwa iwe ni ile yenye kuleta haki na usawa kwa kila mtu. Lakini pia vile vile hapa msanii anapendekeza kuwa katika jamii hiyo mpya sasa itakayojengwa, lazima njia kuu za uzalishaji mali zimilikiwe na umma, Katika kusisitiza kwamba njia kuu za uzalishaji maji zimilikiwe na umma, ukurasa wa 4 mwandishi anasema tena, risala hii ukumbushe wananchi sherehe za harusi, matanga, sherehe za kutaifisha viwanda, mabenki, majumba, mashamba, hospitali na maduka, kila kitu mali ya umma. Kwa hiyo hapa msanii anakumbusha kuwa ili umma umiliki njia hizi za uzalishaji mali ni lazima zitaifishwe toka kwa watu binafsi na ziweke mikononi mwa umma, ambapo sasa zitatumika kwa faida ya umma. Kwa hiyo katika kujadili dhamira hii pia mwandishi anaona kuwa ili tujenge jamii mpya ni lazima jamii nzima iungane kuwa kitu kimoja, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Habari hizi utaweza kuzikuta ukurasa wa 41 ambapo mwandishi anasema risala hii itoe mwito kwa morani wote, morani waungane na umma, waungane ili kuendeleza safari ya kuitafuta nguzo ya Uswezi. Lakini pia msanii anaonyesha kuwa ili tujenge jamii lazima tujitoe muhanga, tuwe na ujasiri na ushujaa ili tusiogope upinzani wa watu wanaonyonya. Lakini vile vile msanii anawahimiza wanajamii kushika silaha ili kuweza kujenga jamii mpya. Kwa hiyo ikifika kipindi katika jamii mnatafuta haki zenu na mzipati, basi hapa mwandishi anatusisitiza ikiwezekana tutumie hata silaha. Angalia mwandishi anasema ukurasa wa 44, enyi morani nyakueni sime na ngao ili kulitetea dongo. Kwa hiyo hapa tutaona morani wametumika kama ni ishara ya vijana. Kwa mwandishi alikuwa akiwataka vijana waweze kuungana ili waweze kukandamiza swala zima la unyonyaji. Lakini pia mwandishi anaonyesha ni jinsi gani Dongo pamoja na Jalia kwamba ni mfano mzuri wa watu waliojitoa muhanga kupigania ujenzi wa jamii mpya. Hawa wameonyeshwa jinsi gani hawana upinzani wa aina yoyote, wakisaidiwa na Mapoto, Malongo na mhusika anayefahamika kwa jina la Hadikwa. Hawa wapo mstari wa mbele katika ujenzi wa jamii mpya ambapo sasa itatuletea maendeleo na itaweza kuondoa ukoloni mamboleo na aina zote za unyonyaji. Lakini vile vile msanii anaitahadharisha jamii kuwa katika ujenzi wa jamii mpya kuna wasaliti wasiopenda mafanikio ya umma. Mfano mzuri, mwandishi anamuonesha mhusika Yusufu na Mlemeta ni mfano wa watu waliopewa jukumu la kuliongoza gurudumu la ujenzi wa jamii mpya, lakini sasa kutokana na ubinafsi pamoja na kushirikiana na wahujumu wanakwamisha zoezi zima la ujenzi wa jamii mpya. Lakini pia kuna dhamira ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika kitabu chetu ambacho kinafahamika kwa jina la Morani, na hizi dhamira ndogo ndogo tutaanza kuziangazia kama ifuatavyo. Dhamira ya kwanza mwandishi anaionyesha hapa ni kupiga vita uhujumu uchumi. Hii ifahamike kuwa pia ni mbinu mojawapo itakayoweza kusaidia kujenga jamii mpya. Kwa msanii anaonyesha kuwa uhujumu uchumi ni kikwazo cha ujenzi wa jamii mpya. Katika tamthilia hii msanii anaonyesha kuwa wafanyabiashara wengi pamoja na viongozi wa juu ndio wahujumu uchumi, kwani wanavusha mazao kwenda nchi za nje. Mfano mzuri ni Nungunungu. Ni mfano wa matajiri ambao pia ni wahujumu uchumi wa nchi. Kuhusu Nungunungu msanii anasema ukurasa wa 12. Unafahamu kuwa Nungunungu wanavusha kahawa na karafuu katika nchi ya jirani kwa magendo? Ana akaunti ya fedha Uswisi. Sasa kutokana na hali hii, msanii anaonyesha kuwa vitendo kama hivyo vinakosesha taifa kupata fedha ambazo zingetumika kuendeleza nchi, na badala yake sasa pesa hizo zinaingia mikononi mwa watu binafsi ambao wanakuwa na faida wao na wanafaidika wao na matumbo yao. Kana kwamba haitoshi, Nungunungu pia anaingilia kuvusha madini nje kwa magendo kama anavyosema Jalia ukurasa wa 29. Anasema ninyi ndiyo mnaotuvurugia nchi, mbona husemi chochote kuhusu karafuu na tanzanite mnayovusha nje kwa magendo? Mbona husemi lolote kuhusu madola yenu mnayorundika uhaibuni? Hata ufunike mavi kwa bakuli haitasaidia kitu. Kwa hiyo hapa msanii anaonyesha kuwa uhujumu uchumi unakwamisha maendeleo na watu wanaohujumu uchumi ni watu wa tabaka la juu wala si watu wa tabaka la chini. Katika kuthibitisha hilo, msanii anasema ukurasa wa 13, katikati hakuna wahujumu, wahujumu wako juu. Kwa hiyo inaashiria kuwa katika nchi zetu za Kiafrika watu wengi wanaohujumu uchumi huwa hawatoki tabaka la chini, bali ni watu ambao wanatoka tabaka la juu wenye nacho. Kwa hiyo katika harakati za kutokomeza uhujumu uchumi hapa nchini, msanii anasema kuwa lazima kampeni zianze juu ya wahujumu uchumi, kwa kuwa wahujumu uchumi wako juu, halafu sasa unakuja kwa watu wa chini. Sasa katika kukemea swala hilo, mwandishi anasema ukurasa wa 13, hatuwezi kuacha mapapa tukavua pelege. Kwa ina maana mapapa ni watu wa tabaka la juu wanaohujumu uchumi na pelege ndio tabaka la chini linalohujumiwa. Kwa hiyo hapa mapapa huwakilisha watu wa tabaka la juu wanaohujumu uchumi wa nchi ambao huvusha mazao nchi za jirani. Wenyewe wana akaunti, wana mahoteli nje ya nchi. Hawa wanafanya mpaka taifa linakosa pesa. Pelege ni watu wa kawaida kama wasulupwete ambao sasa husingiziwa kuhujumu uchumi kwa kukutwa na tenga mbili za kisamfu, dawa tatu za meno. Hivyo sasa msanii anapendekeza kuwa vita dhidi ya uhujumu uchumi ni lazima vianze kwa mapapa na sio pelege. Ifahamike kuwa uhujumu uchumi, magendo na ulanguzi vinapokithiri katika nchi husababisha kuadimika kwa bidhaa muhimu. Bidhaa hizo zinazoadimika, mwisho wa siku unakuta vitu vinapanda bei. Lakini pia msanii anaonesha hali halisi iliyopo kwenye jamii. Wakati wengine watu wanalia manoti hawayaoni, hali inakuwa ngumu ya maisha, kumbe kuna watu wachache wanaohujumu nchi. Hii inasababishwa na sana sana na watu wa tabaka la juu ambao wao ndio wenye nacho, kwa wanagandamiza tabaka la chini wasiokuwa nacho. Lakini pia kana kwamba haitoshi, msanii anasema fedha kidogo zinazopatikana badala ya kuendeleza uchumi zinatumika kununulia vitu vya anasa ili kuwanufaisha wenye hela kama nungunungu. Mfano ukurasa wa 71 mwandishi anasema, msanii anaeleza kwa masikitiko makubwa kuwa nchi yetu ni tajiri, lakini ni kutokana na kuhujumiwa na wachache ndiyo maana uchumi wetu uko chini ukalinganisha na nchi nyingine. Msanii anasema ukurasa wa 71, tena risala hii ieleze jinsi nchi ilivyo tajiri, ardhi tele, maji na maziwa, mamilioni ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, samaki, na kwamba kusingizia hali ya hewa na OPEC ni uzandiki, dhambi nyekundu pyu isiyofutika kusameheka. Kwa hiyo hivyo msanii anasema ili tujenge jamii mpya ni lazima tupige vita wahujumu uchumi wa nchi. Kwa upande mwingine, vita iliyoanzishwa dhidi ya uhujumu uchumi ilionekana kama ni kuwaonea wahujumu uchumi hao. Wao walifikiri kuwa vita hii imeanzishwa na wachache wenye wivu dhidi yao. Mfano mzuri ni Nungunungu, ni mmoja wenye mawazo hayo, kama anavyosema ukurasa 29. Hii ni kampeni mmeivaa kama koti la kutungua. Akina fulani wachache wameibua hii vurugu isiyokuwa na mbele wala nyuma. Kwa hiyo kwa upande wa uhujumu uchumi, wao wanaona kama kutuhujumu sisi ni haki, lakini kiuhalisia hakuna haki, kwani wao ndio wanaotukandamiza sisi na tunashindwa kufikia maendeleo na kujenga jamii mpya. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, ili tujenge jamii mpya popote pale, ni lazima tuweze kupiga vita kwa pamoja swala la uhujumu uchumi, kwani linakamisha maendeleo yetu. Dhamira ya pili ambayo tutaijadili katika makala hii au mbinu ya pili ya ujenzi wa jamii mpya katika makala hii ni kupiga vita unafiki na usaliti. Unafiki ni hali ya mtu kutokuwa mkweli au kujifanya mkweli hali ya kuwa mtu huyo si mkweli. Katika tamthilia hii ya Morani, mtunzi anaonyesha wazi kuwa zoezi la kupambana na uhujumu uchumi wa nchi halitafanikiwa iwapo wanaoendesha zoezi hilo watasalitiana na kuwa wanafiki miongoni mwao. Yusufu na Mlemeta ni mfano wa watu wanaokwamisha suala hili. Hii ni kwa sababu wanakubali kununuliwa na nungunungu kama anavyosema Jalia ukurasa wa 13. Mlemeta, kama wewe umenunuliwa sio mimi. Sasa kutokana na kununuliwa huko wanashindwa kumweka nungunungu kwenye orodha ya wahujumu uchumi na hivyo kukwamisha zoezi zima. Licha ya Yusufu na Mlemeta wako mstari wa mbele kutetea hujuma. Wanawazuia askari ili wasimkamate nungunungu. Mlemeta anasema ukurasa wa 23, na wewe mzee umeponea chupu chupu, kama tusingetumia mbinu ya kuzuia askari wa Jalia, basi saa hii tungekuwa tunazungumza hadithi nyingine. Kwa hiyo wakati wa hujumu wengi wamekamatwa na mali zao kufilisiwa, nungunungu analinda na watekelezaji wa kampeni hiyo kana kwamba hiyo haitoshi, Mlemeta na Yusufu wamepewa jukumu la kumtafuta nungunungu. Wakili wakimkamata, yani wamtafute wamkamate na hahukumiwe, lakini wao ndo wanakuwa wasaliti. Mfano mwandishi ukurasa 24 anasema nungunungu, itabidi mwende mkamwone advocate, mpange kila kitu tayari, lazima ahakikishe Nikiwekwa ndani nishinde kesi. Mlemeta anasema sawa mzee. Sasa anaitikia sawa mzee hali ya kuwa yeye ndo ametumwa aende akamkamate Nungunungu. Kwa hiyo kutokana na Yusuf na Mlemeta kutetea hujuma, wanakamisha zoezi la ujenzi wa jamii mpya. Na ili tujenge jamii mpya lazima tuondoe watu kama hao wasaliti. Kwa msanii hakuishia hapo, anasema pia utaona wanaopinga maendeleo ya nchi ndio kwanza wanapandishwa vyeo na kuwa mabalozi Uchina, na kuwa mkuu wa jimbo. Hapo msanii anakejeli tabia ya nchi yetu kuwapandisha vyeo watenda maovu na kuwaacha wale wanaotimiza vyema wajibu wao. Habari hizo utaweza kuzikuta ukurasa wa 37. Lakini pia mwandishi akaendelea kujadili mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya au dhamira nyingine ambayo tutaizungumzia hapa ni swala zima la matabaka au kupiga vita matabaka ili tujenge jamii mpya. Kwa katika kujadili dhamira hii msanii anaonesha matabaka ya aina mbili. Kwanza kuna tabaka la juu la wenye pesa. Tabaka hili humiliki njia kuu za uzalishaji mali, vyombo vya dola ili kulinda maslahi yao. Habari hizi utazikuta ukurasa wa 27 mpaka 30. Lakini hili tabaka la juu wana mapesa na vitega uchumi nchi za nje. Pia tabaka hili hupata huduma za muhimu kama matibabu bila matatizo yoyote. Lakini msanii anaonesha kuwa tabaka hili pia hupendelewa hata kwenye sheria pindi wanaposhtakiwa kwa makosa mbalimbali. Kwa uthibitisho, mwandishi anaonesha kesi ya Nungunungu ukurasa 64. Sikiliza kwa makini kesi hii. Basi unajua yule jaji alifungua mbuku wake mweusi wa sheria akasoma. Kamati na mahakama imechunguza na kuona kuwa hakuna ushahidi wowote kuwa Nungunungu amejihusisha na biashara haramu. Mahakama inaridhia na bila mashaka kuwa ushahidi uliotolewa dhidi ya Nungunungu ni majungu matupu yenye nia ya kumpaka matope. Hivyo mahakama inamwachia Nungunungu huru. Kwa upande mwingine sasa, tabaka hili wapo mstari wa mbele kufanya biashara haramu ya kuhujumu uchumi wa nchi. Lakini tabaka la pili ambalo mwandishi analionyesha ni tabaka la watu maskini, maisha yao ni duni ukilinganisha na tabaka la juu. Habari hizi utazikuta ukurasa wa 41 na ukurasa wa pili. Wenyewe hufanyishwa kazi ngumu na tabaka la juu, yaani wanajikuta wao kama mizuka. Lakini pia hunyanyaswa na vyombo vya sheria kama vile mahakama ukilinganisha na tabaka la juu. Sasa msanii anasema hapa ni kwa tabaka la chini. Juzi juzi kasimama Misulupwete yule mbele ya mahakama. Hakimu wala hakujisumbua kufungua ule mbuku wake wa sheria. Hakupoteza muda, aliegesha miwani yake katika nchi ya pua ya jicho huku akimwangalia kwa jicho kali. La hakimu lilimtambua Kabwela toka vidoleni hadi utosini. Mvua saba, kazi ngumu, mvua saba, muhujumu uchumi mkubwa wewe. Eti kakutwa nyumbani kwake na tenga mbili za kisamfu na dawa tatu za Colgate, dawa tu za mswaki, maskini haokoti, akiokota mwizi. Kwa msanii anaonesha jinsi vyombo vya sheria vinavyowatendea watu wa tabaka la chini kutoonekana au kutokuwa na sauti yoyote katika jamii. Kwa tabaka hili linanyonywa, linanyanyaswa, linaonewa na kugandamizwa. Kwa hiyo ili kujenga jamii mpya ni lazima kuondokana na matabaka haya katika jamii, kwani yanakwamisha swala zima la maendeleo na ujenzi wa jamii mpya. Lakini mbinu nyingine ya kujenga jamii mpya au ya kuweza kutuletea maendeleo ni kujitoa muhanga. Msanii anaonyesha kuwa ili tujenge jamii mpya ni lazima tujitoe muhanga katika kuondoa unyonyaji na uonevu wa kila aina. Dongo, Jalia, Mapoto, Malongo na Hadikwa ni mfano mzuri wa wahusika walio mstari wa mbele katika kupiga vita hujuma. Mzee Malongo na Mapoto walijitolea muhanga kwa safari mbalimbali kuitafuta nguzo ya Uswezi, ingawa safari yao ilikuwa ya shida sana, lakini hawakuweza kukata tamaa. Lakini pia Jalia anaonyesha ujasiri bila woga kwenda kwa Nungunungu kumpiga. Habari hizi utazikuta ukurasa 28 mpaka 30, na kuongoza harakati za kupiga vita hujuma. Lakini pia aliwakemea Yusufu na Mlemeta kwa kuwa wamenunuliwa na Nungunungu bila woga. Hata walipotaka kumpiga yeye alimpiga Yusufu na wala hakujali lolote. Habari hizi utazikuta ukurasa wa 12 mpaka wa 14. Lakini kwa upande mwingine tunaona Dongo akipambana na wahujumu uchumi kuwaendeleza na kuwasaidia. Kwa upande mwingine tunamuona Dongo akipambana na wahujumu ili sasa kuwaendeleza na kuwasaidia wanyonyaji bila kuogopa kitu chochote.
Na ni kutokana sasa na msimamo wake na kutoteteleka anauawa na wahujumu uchumi. Kwa harakati za Dongo kupinga uhujumu uchumi ndio sababu iliyomfanya akauawa. Kwa hiyo ili kujenga jamii mpya ni lazima tuwepo na watu ambao wanaweza wakajitoa muhanga katika jamii yetu. Lakini mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya ni kuwa na umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano. Katika Morani msanii anaonyesha kuwa ili kuipata jamii mpya lazima kuwepo na umoja na mshikamano, kwani huipa jamii nguvu na kinyume chake ni udhaifu. Kwa msanii anawahimiza Morani wote waungane ili waweze kupiga vita uhujumu uchumi wa nchi. Msanii anasema ukurasa 71, Morani waungane na umma, waungane kuendeleza kutafuta nguzo ya Uswezi. Lakini pia katika kauli mbalimbali za Dongo, naye anawahimiza Morani ili kupiga vita hujuma. Ni kutokana na utengano uliokuwepo kati ya jamii ndiyo maana zoezi la kupiga vita wa uhujumu uchumi linashindwa na matokeo yake sasa kushindwa kujenga jamii mpya. Mfano mzuri unaonekana kupitia Yusufu na Mlemeta waliokuwa viongozi wa kusimamia zoezi zima likakosa mshikamano miongoni mwa watekelezaji. Kwa msanii anapendekeza kuwa ili tujenge jamii mpya lazima umoja na mshikamano viwepo, kwani bila hivyo hatuwezi kufanikisha zoezi la ujenzi wa jamii mpya. Naam, mpenzi msikilizaji, kwa sasa tuangazie nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke katika jamii. Katika Morani, mwandishi anaonyesha nafasi ya mwanamke katika pande mbili. Kwanza, kama mwana mapinduzi aliye mstari wa mbele katika kupiga vita hujuma. Jalia ni mfano wa wanawake wana mapinduzi katika kutokomeza hujuma, akishirikiana na Dongo, Mapoto, Malongo pamoja na Hadikwa. Habari hizi utazikuta ukurasa 69 mpaka 42. Lakini pia Jalia alikuwa na ujasiri wa kuwaambia wazi wazi kina Mlemeta, Yusufu kuwa wamenunuliwa na Nungunungu, na ndio maana sasa wakawa wanakomisha zoezi zima la kuwakamata wale wahujumu uchumi. Lakini vile vile Jalia ndiye aliyoongoza kikosi cha kumkamata Nungunungu aliyeogopwa na watu wote kwa ajili ya umaarufu wake. Lakini licha ya kumkamata alimwambia wazi madhambi yake aliyoyafanya. Habari hizi unazikuta ukurasa 28 mpaka 30. Lakini kama hivyo haitoshi, Jalia alimpiga Nungunungu bila kuogopa vitisho vyake vyovyote wala utajiri aliyokuwa nayo. Kwa katika kuandaa mipango ya kupiga vita kuhujumu uchumi, Jalia alifanya kazi bega kwa bega na akina Mapoto, hakujali vitisho alivyopewa na Nungunungu, ukurasa 40. Lakini kwa upande mwingine, mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe kuwastarehesha wanaume. Hapa tutamzungumzia Aisha alivyokuwa akimstarehesha Nungunungu. Hata akajisahau na kujikuta anafukuzwa shule na hatimaye sasa kutimuliwa nyumbani kwao. Habari hizi unazikuta ukurasa wa 26 mpaka wa 27. Lakini dhamira nyingine ambayo tutaijadili katika makala hii ni swala zima la uzurufu. Uzurufu, U-Z-U-R-U-F-U, uzurufu. Katika tamthilia hii msanii anajadili kwa mapana dhamira hii ya udhurufu. Mwandishi anaonyesha jinsi wazee wanavyofanya mapenzi na watoto wadogo. Mfano mmojawapo ni Nungunungu ambaye anajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na Aisha ambaye pia ni mwanafunzi. Kutokana na hali hiyo, Aisha anasahau hata majukumu yake ya shule na matokeo yake anafukuzwa shule. Msanii anasema ukurasa 29, Nungunungu, nini Aisha? Aisha, wamenifukuza shule. Nungunungu anaguna. Umefanyeje? Aisha, na kueleza mie. Kwa kitendo cha watu wazima kufanya mapenzi na watoto wa shule kina madhara yake kwa jamii kama inavyoonekana kwa Aisha. Madhara hayo ni kama vile kutozingatia masomo na kufukuzwa shule, kupata ujauzito na pengine kuambukizwa magonjwa ya zinaa kama ukimwi. Kwa hiyo Aisha anafukuzwa shule kwa sababu hakuhudhuria kwa siku nyingi na kwenda shuleni kwa sababu ya starehe alizokuwa akipewa na Nungunungu usiku kucha. Msanii anasema ukurasa 29. Aisha, siku nyingi sijaenda shule mie, mwenzio walimu wameleta barua, mzee wamenifuta shule. Utanisamehe mpenzi Nungu. Nungunungu anamsukuma, mpumbavu mkubwa, hutaki shule alafu unakuja kunililia mimi, mpumbavu mkubwa. Aisha, mpumbavu, mpumbavu nini? Mimi ni mpumbavu, siku zote narudi saa 8 usiku nyumbani baada ya heka heka za night club. Mimi wewe ulitegemea nini? Kwa matukio kama hayo yapo katika jamii zetu, akina Nungunungu wako wengi, lakini pia akina Aisha wapo wengi. Kwa jambo la muhimu ni kupiga vita vitendo kama hivyo, Lakini pia vitendo vya kurubuni watoto wa shule kwa hela zao nyingi, alafu wanawaharibia maisha yao kinyume na maadili ya jamii. Mfano mzuri ni Nungunungu, alimfundisha Aisha umalaya, ulevi na kuvuta sigara, kitu ambacho ni kinyume na maadili ya jamii. Waswahili husema ushika mawili moja umponyoka. Na ukweli kwamba Aisha alifukuzwa shule kwani aliendekeza starehe, na starehe hizo zikamfanya asahau shule na matokeo yake alifukuzwa shule. Naam, mpenzi msikilizaji, kwa sasa tuangazie migogoro ambayo inajitokeza katika kitabu chetu. Naam, kwanza kabisa tuna mgogoro kati ya wahujumu uchumi na wale wanaopiga vita uhujumu uchumi, lakini pia tuna mgogoro kati ya Jalia na Mlemeta pamoja na Yusufu. Lakini pia tuna mgogoro kati ya Malongo na Yusufu pale kwenye baa kama tutakumbuka vizuri. Lakini pia tuna mgogoro kati ya Jalia na Nungunungu. Lakini kuishia hapo, mwandishi anaonyesha pia kuna mgogoro kati ya Aisha pamoja na Nungunungu. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Aisha dhidi ya wazazi wake, hususan baada ya yeye kufukuzwa shule. Naam, kwa sasa tuangazie ujumbe mbalimbali ambao tunaupata katika kitabu chetu. Kwanza kabisa, hujuma, unafiki na matabaka katika jamii ni kikwazo cha ujenzi wa jamii mpya. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba umoja na mshikamano, ujasiri na ushujaa pamoja na kujitoa muhanga ni mbinu za ujenzi wa jamii mpya. Ujumbe mwingine ni kwamba kikulacho kinguoni mwako. Yule anayekwamisha katika maendeleo ya nchi ni mwananchi mwenyewe. Nungunungu, Yusufu na Mlemeta ni mfano mzuri. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba ujenzi wa jamii mpya si lele mama, ni jambo ambalo linahitaji nguvu na mshikamano. Kitu kingine au ujumbe mwingine ni kwamba mapenzi na shule haviendi pamoja. Ujumbe mwingine ni kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Na kipengele kingine cha maudhui ni falsafa. Falsafa hii ni imani ya mwandishi. Na mwandishi anaelekea kuamini kuwa morani, yani vijana, ndio wenye jukumu kubwa la kujenga jamii mpya. Hivyo wakiamua kukaa kimya na kuacha mambo yaende tu, ndivyo hivyo jamii itakavyoharibika. Hivyo jukumu la kupambana na vikwazo vya ujenzi wa jamii mpya ni la vijana wote. Kipengele kingine ni msimamo. Mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani anaonyesha jinsi matatizo yaliyopo katika jamii na mbinu za kuondokana na matatizo hayo. Kwa msimamo huu ni wa kimapinduzi. Kwa sasa tuangalie vipengele vya fani. Fani ni umbo la nje ya kazi ya fasihi, na kipengele mojawapo katika fani ni muundo. Mwandishi ametumia muundo wa moja kwa moja. Mchezo unaanza kuonesha kifo cha Dongo, utata unaojitokeza kwa wananchi juu ya kifo chake. Mchezo unaendelea kwa kuelezea vita dhidi ya wahujumu uchumi na matokeo yake. Mchezo umegawanyika katika sehemu kuu nne. Kipengele kingine ni mtindo. Msanii ametumia mtindo wa dialojia kama ilivyo kawaida ya tamthilia. Lakini pia maelezo ya majibizano baina ya wahusika yametumika kwa kiasi kidogo. Pia msanii ametumia nafsi zote tatu ili kutajirisha mtindo. Msanii pia ametumia nyimbo katika mchezo huu ambao utaikuta ukurasa wa 42. Lakini kipengele kingine ni matumizi ya lugha, na lugha iliyotumika katika kitabu hichi ni ya kawaida inayoeleweka kwa msomaji wa kawaida. Lakini pia pamejitokeza misemo, methali, tamathali za semi na kadhalika. Mfano kuna misemo na nahau. Mfano misemo kama ndumila kuwili ukurasa wa 13, anatuchomea utambi ukurasa wa 15, paka shume ukurasa wa 17, kuwapaka watu matope ukurasa wa 29, umeota meno jana ukurasa wa 8. Lakini pia kuna matumizi ya methali, mfano penye nia pana njia na subira vuta heri ukurasa wa 4, siri ya kaburi aijuae maiti na siri ya maiti aijuae kaburi, fimbo ya mbali haiui nyoka ukurasa wa 23, mfuga punda fadhila hakujambia mashuzi ukurasa wa 23, mosha uosha ukurasa wa 24, bandu bandu utamaliza gogo ukurasa wa 61, lakini usimsifu sana la sivyo tembo atatilia maji ukurasa wa 23. Lakini pia mwenzako akinyolewa wewe tia maji ukurasa wa 23. Tamathali za semi zilizotumika ni pamoja na tashbiha. Mfano mzuri ni kesho tutawasambaza kama punje za mtama. Lakini pia nungunungu na mlemeta ni kama kupe na mkia wa ng'ombe. Kwa hiyo ni tamathali inayofanisha vitu viwili kwa kutumia viunganishi. Lakini pia kuna matumizi ya tashihisi. Mfano jicho kali la hakimu lilimtambaa kabwela yule. Lakini pia nyingine ni jua lilipotabasamu. Kwa hiyo ni tashihisi kwamba kitu kisicho na uhai kimepewa sifa ya uhai. Lakini pia kuna matumizi ya tafsida. Mfano nikakupatie blanketi mwenyewe ukurasa 27. Lakini tutaenda au Tutaenda umana au wasiwasi, ukurasa 27. Lakini pia kuna tanakali sauti kama u u u dongo dongo jamaa, ukurasa wa kwanza kabisa. Lakini kuna matumizi ya takriri, mfano mpumbavu mpumbavu mimi mimi mpumbavu, ukurasa wa 26. Hii ni mbinu ya kurudia rudia. Lakini pia kuna matumizi ya mdokezo. Mdokezo ambako ukiona kuna maandishi pia yanafuatiwa na nukta, jua ni mdokezo, ukurasa wa 15, 18, kuna midokezo mingi imetumika. Kipengele kingine ambacho ni adhimu kabisa atakachojadili katika makala hii ni ujenzi wa taswira. Msanii ametumia lugha ya picha, ukurasa wa pili. Kuna picha ya mizuka inayolimba shamba la tajiri. Hiyo inawakilisha tabaka la chini, watu wanaofanya kazi kubwa kuwatajirisha matajiri wao, wakati wao wenyewe wananyonywa. Lakini pia kuna nguzo ya Uswezi, hii inaashiria amali za Azimio la Arusha. Lakini dongo inaashiria wana mapinduzi wanaotaka kuleta mabadiliko ya kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Lakini pia mti uliokuwa karibu na ofisi pamoja na wachawi, hizo zote mbili huashiria wahujumu uchumi. Lakini morani inaashiria vijana wanaotakiwa kuungana ili kuleta mabadiliko katika jamii. Mapapa ni ishara ya tabaka la juu, wenye nacho wanaonyonya tabaka la chini, na pelege ni ishara ya tabaka la chini lenye kunyonywa. Wahusika waliojitokeza katika kitabu hichi ni Dongo ambaye ndiye mhusika mkuu anayeongoza vita dhidi ya wahujumu uchumi. Mhusika mwingine ni Jalia ambaye ni mhusika mwanamke naye anayejitoa muhanga katika kampeni za kupinga hawa wahujumu uchumi. Mhusika mwingine ni Mapoto na Malongo. Hawa ni wahusika wadogo waliokuwa nao mstari wa mbele katika kupiga vita rushwa, ukoloni mamboleo, ubepari pamoja na hujuma. Kwa wao ni mfano mzuri wa kuigwa. Mhusika mwingine ni Nungunungu. Huyu anawakilisha uhujumu uchumi wa nchi. Anavusha kahawa na karafuu kwenda nchi za nje kimagendo. Kwa mhusika huyu hafai kuigwa. Mhusika mwingine ni Yusufu na Mlemeta. Hawa ni viongozi wanafiki na wasaliti waliokuwa mstari wa mbele katika kukwamisha shughuli zote za maendeleo na ujenzi wa jamii mpya. Hivyo hawafai kuigwa kutokana na unafiki wao. Wahusika wengine ni kama Mzee Aisha, Dala Bonge, Okasha na kadhalika. Naam, kipengele kingine katika fani ni mandhari. Mandhari iliyotumika katika kitabu hichi ni ya Kitanzania. Kutokana na matukio yanayoelezwa katika tamthilia hii kujitokeza wazi katika jamii ya Tanzania. Matukio hayo ni kama vile hali ngumu ya maisha, hujuma na vita dhidi ya mapambano kati ya wahujumu uchumi. Kwa matukio haya ndiyo yaliyotawala Tanzania kuanzia miaka 1980 na kuendelea. Vile vile kuna mandhari ya nyumbani, ofisini, porini, baa, kumbi za starehe, mitaani, hospitalini na kadhalika. Tuangazie jina la kitabu. Kwa ujumla, jina la kitabu linasadifu yale yaliyomo ndani ya kitabu. Msanii anatoa wito kwa vijana, yani morani, kuungana na umma katika kupiga vita uhujuma hapa nchini. Tuangalie kufaulu kwa mwandishi. Mwandishi amefaulu kwa kiasi kikubwa kuonesha matatizo ya jamii kama vile umaskini, hujuma, rushwa, usaliti na matabaka katika jamii, na kuonesha mbinu za kuweza kukabiliana na matatizo hayo. Lakini kutokufaulu, msanii ametumia taswira nyingi mno na si rahisi kwa mtu wa elimu ya chini kupata maana zake, na hivyo sasa kushindwa kupata ujumbe uliokusudiwa. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje katika uchambuzi wa fani na maudhui wa kitabu hichi cha Morani. Nikipenda kuomba kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yangu ambapo natumia jina la Teacher Hassan Lemunje. Pia napatikana kwa namba za simu za 062225 48220 na 0769010272. Waweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja ili kuweza kupata makala hizi za uchambuzi wa kazi mbalimbali za fasihi au kutembelea tovuti yetu ya www.ugawaelimu.blogspot.com ambapo waweza pia kupata uchambuzi wa kazi zetu za fasihi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awe nawe.